Vicky akaletwa hapo, na kwa sababu maisha ya Michelle ilikuwa imeanza kuonekana vizuri, iko na nyota, na hapo ndio wakakaa, akamjua kama dada, na wakati alipata kazi ya kwenda ng'ambo, ndio sasa akaanza kumsomesha, na hiyo ndio ilikuwa plan.
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafaa, mnajua kenye tunafanya. Guys, unajua tumeleta daktari manze na mambo ni mingi but daktari ametusaidia sana, tumejua vitu mingi zenye hatukuwa tumejua. Tunajua ni kazi yako. Unajua watu wakianza kukua sana wanaanza kusema ukweli, tunajua hiyo ni kazi ya daktari, si ndio?
Hiyo ni kazi safi sana.
Haya.
Daktari, asanti sana.
Mpaka huyu amejua huyu sio hakukuwa sister yake nini na nini ya.
Imagine.
Yes. Sasa niko salama, nimeshukuru tena kikao iko ready na mmeniita, nashukuru.
Yeah, so daktari kwaje?
Kuna kazi ambazo nimeishughulikia, nimeipeleka polepole, lakini natumai mahali imefika, mnaona kila kitu imeanikwa sawa sawa. Michelle, umejua kumbe huyu hakuwa dada yako.
Imagine. For all these years.
Yes.
Sitakasirika sahi juu nataka two properties na hao wamekwamilia, hawataki kutoa hizo za ya accounts, but they will because you're here.
Hiyo ni kazi ambayo nimeshughulikia na nimeipeleka polepole, lakini uzuri ni kwamba vile mambo inaenda inaenda mzuri.
Yeah.
Sawa sawa. Mama Michelle, habari ya wewe?
Yes, daktari. Nzuri sana.
Sasa ulikuwa unaona wewe ni mjanja, kumbe kuna wajanja kukuliko.
Hapa kimeniramba daktari. Kabisa kimeniramba hapa sasa ni kusaidia.
Yeah.
Kumbe she's from Rwanda. Huh?
Huyu ni mama yake ametoka Rwanda, baba yake ndo Mkenya.
Sasa pia mi ni Mrwanda.
Ah.
Sasa unajua damu wanaangalianga baba. Sasa kama baba ni Mkenya, wewe ni Mkenya, na hivyo ndio line inaenda.
Okay.
Lakini kitu cha maana ni kwamba kama kila kitu itarudi, mpate nafasi mkae pamoja, kwa sababu mambo husuluhisha na makosa inakuanga kurudia makosa. Sawa sawa. Mama, as long as utarudi chini na kila kitu ambacho uko nayo urudishe.
Cha muhimu daktari, bora ikue kwa mikono ya mtoto wangu saizi.
Mimi si
Na ndio maana nilikuwa nang'ang'ana. Michelle ni vile hawezi elewa, juu ni mtoto. Unaona?
Mtoto?
Lakini
Mi ni mtoto aje na nimepatia mali yote yenye mnang'ang'ania?
si ndio maana unaona niliilinda nikailinda, hata kama amenigeuka mtoto yangu nielewe.
Tulia tu hadi na daktari.
Nielewe wamenigeuka. Lakini daktari ako hapa, usijali, huyu namkubali kabisa, atasuluhisha mambo yote. Usijali mtoto wangu.
Yes, alafu Mama Trevor, habari ya wewe?
Kuja ukae hapa kwanza ndio muongee na daktari vizuri.
Hey,
Uko salama?
mi niko salama, lakini si salimini.
Kwa najua tulikuwa nawe kwa kikao ya mwisho. Unakumbuka mambo ambayo tulikuwa tumeongea?
Naikumbuka yote.
Sasa hii mchezo yote ambayo imekuwa ikiendelea, nimefanya kazi, najua kila kitu imeanikwa. Michezo yote ambayo ulikuwa unajaribu ndio ubaki na mali, mambo wewe na Trevor, mambo yote imejulikana. Si mtoto, mambo imejulikana.
Kabisa tumeona ama hujaona Michelle?
Yeah. Mambo imejulikana.
Kwa sababu ulikuwa unataka kubaki hapo, ndio mambo ya mali yote ibaki upande wako.
Juu mali ni ya mtoto wangu, ndio nilikuwa nasimama hapo.
Mali ni ya mtoto wako aje na mtoto wako mwenyewe ashasema hiyo pesa imetoka kwa biashara yangu.
Sijui umemweka nini, sijui umemfanya aje mpaka
Shamba imetoka kwa biashara yangu.
Tumefanyaje ya nini?
anaanza kubadilika.
Yaani unaruka tu.
Tumemfanyaje ya nini? Si mimi ndio.
Surely hata daktari nako hapa.
Si wewe ndio ulikuwa unalinda hiyo mali, lakini ilikuwa inatoka kwangu.
Sawa. Acha daktari aongee alafu atatuambia pia historia ya
Kwangu. Kumbuka hivyo. Daktari ako hapa. Huyu mtu daktari time basi.
Unajua kitu moja
daktari.
Nasema.
ambacho nimefurahi, nimeshukuru kwanza Mama Michelle ni kwamba baada ya kupata discipline kidogo, akili yake ilirudi na mambo ambayo nilikuwa nimemwambia alijaribu kutimiza vile tulikuwa tumeongea.
Yes, daktari.
Na ndio maana kuna nyumba ambayo ilikuwa inajengwa ambayo Vicky alikuwa anaenda anaishi na Devi. Hiyo plot ambayo ilikuwa imechukuliwa akapeana title, ulipeana title iende uzwe.
Sasa imagine Trevi nikampatia ndiye amenigeuka.
Surely.
Wameungana na mama yake na wamekalia mali ya mtoto yangu.
Ungeniacha tu nikae nayo. Ona sasa.
Sasa hiyo title nimeona sasa alikuwa ameshika adabu na ndiye alikuwa amejaribu kusuluhisha hiyo mambo. Lakini sasa title imeenda huko, badala wauze hiyo shamba ndio pesa zipatikane warudishie Michelle. Sasa na wakakuwa kunguru wakaamua kubaki nayo. Sasa kitu ambacho kilikuwa imeleta leo, kabla hatujaenda mingi sana, Ni mama ya Trevor kwa sababu tulikuwa tumeongea na yeye.
Yes, daktari, fanya kitu. Fanya
Daktari,
Alafu kitu ingine pia
kitu leo kabisa.
ni mimi tu.
ni hiyo title deed ambayo ulipeana.
Wewe. Ni mimi.
Sawa sawa Trevor.
Daktari, umefocus na mimi tu.
Nyinyi mrudi ushago kabisa kabisa.
Unajua mimi nafuata step by step kila kitu ambacho tunahitaji tunaenda tunafuata. Na hata kabla hujafika hapo pia Trevor, kuna title deed ambayo uko nayo ambayo ilifaa iuzwe, uko nayo. Nataka kwanza ukubali kama uko nayo ama hapana.
Niko nayo.
Uko nayo. Uko tayari kuuza?
Saizi niko under hiyo process. Nishapata deal actually. So in a few days, give me like 2 days. Nitaleta hiyo pesa.
Sasa uko radhi, ukishamaliza utaleta, utapea mwenyewe ama tena utaanza kusumbuana?
Ah, nitaleta.
Kubali, kubali.
Pesa zake nitamrudishia.
Ya title hiyo shamba ikiuzwa hatuna haja na hiyo pesa.
Pesa zake zitarudi za title, zitarudi. Hiyo itarudi nitamletea.
Hiyo tutarudisha roho safi.
Sasa mtoto yangu, unaona kesi inaendelea vizuri.
Good, umekubali. Ndio maana nasemanga daktari ako sawa.
Sasa kesi inaendelea vizuri.
Umeelewa?
Mahali tuko sasa tunafika hapa kwa mama Trevor.
Naongea kuhusu title deed.
Kuna zile pesa ambazo zilikuwa za biashara na ndio amekataa kurudisha, na hapo sasa ndio mahali tumesimamia. Na hata ukikumbuka katika mkutano ya mwisho, hiyo ndio kitu ahadi ilikuwa tumesema tutaanzia hapo. Sasa sijui kama umekuja na hizo pesa, tuone vile tunaanza, kwa sababu nikipiga darubini pesa ziko kwa account, ni kutuma tu, inafaa itumwe.
Anachukua kwa account ama? Oh, anatumia simu?
Alafu shughuli zingine ya atatuma na simu tu, kwa sababu kutumia simu una access bank.
Haya.
Yeah. Mobile banking.
Na nikipiga darubini haja lock, iko sawa kabisa. Ni shughuli ambayo tunaweza fanya saa hii kama roho yake iko nyepesi ama iko open. Mkutano tusambaratike, tufanye kazi zingine, tungoje vitu zingine, si ndio?
Sasa daktari, alafu before tufike hapo tulikuwa tunataka tupee hiyo story ya venye huyo alipanga, sijui mama ya Michelle, yaani baba ya Michelle hakuwa anajielewa nini kidogo kidogo, ndio tuelewe hapo pia vizuri.
Yes. Yes. Oh, sasa hii mambo ilianza kitambo sana. Hii mambo ilianza kitambo na ndio kwanza ujue huyu ni huyu na huyu ni madada. Ni mambo ambayo ilianzia kitambo na zilipangwa zikapangika.
Naomba msamaha, naomba msamaha.
Hii msamaha yako ni ya ukweli, ni ya ukweli.
Ndio.
Daktari ako hapa atatuambia tu.
Mimi nitawaambia kila kitu kwanza vile ilianza, kwa sababu pia nimeona ni wakati mzuri wa kuelezea hii mambo, kwa sababu sijakuwa hapa kwa muda. Sasa
Saidi anataka kutoa msamaha, anakuomba msamaha.
Tulieni tu daktari tueleze.
Usijipendekeze kwa mtoto yangu wewe, nilikwambia.
wakati wenu itafika tu mtaongea, haina shida.
Sina haja.
Wakati wenu itafika mtaongea.
Hatuwezi.
Sasa Mama Michelle, baada ya wewe kutoka Rwanda, si ulikuja Kenya ukapatana na mume mkaoana, si ndio?
Yes, daktari. Yes. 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 Ndio nikazaa katoto kangu naona kazuri.
Ndio.
Kanaitwa Michelle.
Sasa hii ndo mimi ni kazuri.
Yes. Sasa baada ya hapo maisha, huyo mzee ambaye alikuwa amezaa naye hakuwa na kitu, akaacha mtoto hospitali akatoroka. Alafu baada ya huyo mzee baba ya Michelle akaona atakaa peke yake, akaamua kutafuta mwanamke mwingine. Sawa sawa. Na sasa mwanamke ambaye walitafuta ilikuwa bado ni mpango, sababu wanajuana na huyu
Nilikuwa nataka nilelee Michelle vizuri akuwe na maisha mazuri.
walikuwa wanajuana. Sasa baada ya hiyo akaenda akakaa na dada yake Vicky na mama Michelle wakakaa, wakaona maisha imekuwa magumu, wakaongea na yule mwanamke ambaye alikuwa anakaa na alikuwa sasa ameolewa upya kama step mother sasa, yule mwanamke ambaye alitoroka baada ya kusikia story yako.
Ni kama step mother wa Michelle sasa.
Sasa ndio wakakaa wakapanga.
Yule mwenye alitoroka yule.
Wakati alisikia daktari amekuja, wakati alisikia story zangu ilibidi mpaka saa hii haonekani mahali yako. Sasa ndio wakapanga mipango, wakasema wachukue Vicky aende akae huko na ajifanye kama ni mtoto wake. Sawa sawa. Lakini tena huyo mwanamke hakuwa mzuri sana, kwa sababu baba ya Michelle unaona alikuwa vizuri, lakini ilifika wakati akili ni kama akawekewa kitu. Sasa wakikuwa mwambia fanya hivi, yeye anafanya.
Ehe. Ehe.
Akimwambia enda hivi, akimwambia huyu mtoto ni wako, anasema yes madam, hivyo na mambo inaendelea. Sasa kuna kitu ambacho alifanyiwa.
I suspected. Nili suspect. Juma it was okay.
Yes. Sasa Vicky akaletwa hapo, na kwa sababu maisha ya Michelle ilikuwa imeanza kuonekana vizuri, iko na nyota, na hapo ndio wakakaa, akamjua kama dada, na wakati alipata kazi ya kwenda ng'ambo, ndio sasa akaanza kumsomesha.
Na hiyo ndio ilikuwa plan kwa sababu alikuwa ameshindwa kumlipia fees. Na hiyo ndio ilikuwa plan ikaingia. Sasa Michelle akaanza kulipia Vicky school fees na kumsupport kama dada yake na kumnunulia hizo vitu zote mpaka za
So ni ukweli aliletwa akiwa mkubwa, eti akaambiwa Michelle akaambiwa huyo ni sister yako.
Alimleta akiwa mkubwa, lakini sasa baba yake kwa sababu hajielewi sana hata ya kufuatilia, aliona ni kama tu ni maisha iendelee. Ni mambo mengi imekuwa ikitendeka na Michelle. Baada ya hapa nitatafuta pia baba yako tumtengeneze, ikiwezekana akuje hapa.
Aki, asanti sana. Asante sana.
Hata ni kazi ambayo Msafiree unaweza fanya, akuje tumtengeneze,
I really miss my dad. I really miss my dad.
maisha iendelee. Sasa hapo ndio imekuwa na hii mipango yote ilianza na Michelle, ilianza na mama yako.
So mama Michelle ndiye amepanga history yote.
Mama Michelle ndiye amepanga hii mambo yote.
Lakini mimi niliomba msamaha daktari.
Na
Msamaha itoshi.
anakaa mdogo lakini mambo ambayo
Msamaha itoshi.
Na nikarudisha mali mali, nilirudisha.
inaingia kwa akili yake si mambo kidogo. Lakini sasa amekubali. Unajua sasa uzuri ni kwamba amekubali. Sasa akikubali, akikaa chini akinitafuta, tutaona vile tutasuluhisha.
Oh. Sawa, hiyo ni vizuri basi. So umeelewa story venye ilikuwa?
Sasa Michelle, umekuwa ukiishi ukijua huyu ni dada yako.
Imagine. Nikamlipia school fees, everything.
Ambapo ni hiyo nafaa muite auntie.
Imagine.
Lakini mtoto yangu hakuna shida.
So hao wazazi, so huyu stepmother daktari hana watoto, si ndio?
Nyamaza.
Stepmother ana watoto. Stepmother ana watoto.
Sasa ndio maana alitoroka, eh?
Kwa sababu sa kitu ambacho kilifanya akatoroka ni anajua mimi mambo yangu imeenea kila mahali, mtoto wangu unajua.
Because she has nothing to lose.
Sasa wakati aliona ni huyu, aliona hapa atapoteza kila kitu, akaona kabla apoteze wacha kwanza ajiondoe.
Kazi yako ni mzuri.
Na ndio maana hata saizi mahali yako anajua, ndio maana akaachia huu mpira akasema nyinyi ng'ang'aneni nayo.
Ndio maana pia mimi nikakalia hiyo mali isitoke kwa mkono ya mtoto yangu. Juu mwisho yake wanaweza nigeuka hawa watu. Si unaona hata wameanza.
Kwa nini ulikalia siri siri?
Si wanaweza washa kugeuka.
Ungeambia msichana wako.
So daktari, hii story ya wanasema eti mama ya Michelle alienda kwa hiyo biashara ya Michelle alikuwa amefungua mahali Trevor alikuwa kama display.
Sasa unajua wakati mama Michelle alikuwa nadhani sasa yeye ndiye ananyang'anya mtoto yake mali, kumbe hawa nao wanapanga kumnyang'anya. Ndio maana alikuwa anatumika. Sasa hata yeye kukua kwa hiyo biashara alikuwa anatumika.
Ndio maana napenda daktari. Yeye husemaga kila kitu, ana orodha.
Alikuwa anatumika tu. Yeye alikuwa tu hapo watu waone hii biashara iko na mama hapo, ni mama ni mzuri, mama ni mweupe, kuvutia watu. Alikuwa anatumika, alafu anamdanganya hii pesa wacha ifike kiwango fulani tugawane, wacha ifike kiwango fulani tufungue biashara ingine. Na walikuwa wanapanga kumnyang'anya na walikuwa wanapanga kugawana wenyewe kwa wenyewe. Na hata ukiangalia saa hii mama Trevor ameshajitokeza kwamba hizo pesa hapeani.
Unasema unaambia ni daktari eti?
Naambia daktari kusema ukweli, huyu madam alikuwa mali safi na tumegain customer wengi juu yake na tume nini?
Kweli.
Sasa niseme shukran.
So ni display.
Sasa
Alikuwa manager actually. She was managing the business.
Na alifanya kazi mzuri sana.
Alifanya kazi mzuri.
Do you know, as much as you're speaking ill about this woman, who I still don't call my mother, you don't have the right to do it. Okay?
What do you mean I don't have the right to do it?
You don't have the right to do it, to insult her.
I'm the one who gave her the business.
To insult her.
Ai.
I'm the one who made her the manager. Do you know that?
Okay, you don't have the right to do it.
Ulikuwa wapi?
Nawatengenezea hiyo pesa mnakataa kunipea, of which mnanipea sahi.
Si ungemtetea kitambo?
Stop. Wacha kupoint mamangu.
Sawa.
Just stop.
Sasa Mama Trevor,
Huwezi ongea polepole.
Mama Trevor unaongeleshwa?
daktari aseme.
Mama Trevor,
Songa tu hivyo kidogo basi. Songe kidogo tu.
Mnajigamba.
Mama Trevor.
Yes.
Sasa katika mkutano ya mwisho tuliongea tukasema siku ambayo tutapatana, tupatane tukikuwa na agenda ya vile una transfer hizo pesa. Sawa sawa. Na nimefanya kazi, hakuna pesa umeenda kulock, hakuna pesa imejificha. Ni kitu ambacho tunaweza fanya saa hii.
Yes, daktari, yes.
Alafu nilikuwa naomba kama anaweza fanya kwa uwepesi, arahisishe kazi kwa sababu tuna kazi zingine.
Daktari unaweza sema ni pesa ngapi? Ama upendangu disclose?
Ni pesa mwenyewe anajua pesa, sitaki kusema hapa. Labda baada ya nini naweza sema, lakini mwenyewe anajua pesa.
Mimi sitaki kufuatwa tena daktari.
Daktari, ukumbuke na ile title deed, eh?
Don't disclose.
Ukumbuke na ile title deed ya ile pesa yangu iseme pia.
Wewe ndio didi yenye walichukua nyumba ilikuwa inajengwa ya Vicky hiyo.
Pia anataka kuninyang'anya.
Sasa unajua hiyo title deed vile nimeelezea mara ya kwanza na bado naweza elezea. Alipeana kwa kujitolea kwa sababu nimekuambia baada ya discipline Alitaka kujitoa kwa mitego. Sawa sawa, alitaka kujiondoa kwa shida na alipeana na roho moja kwa sababu Trevor amejuana na watu kwa hii Nairobi na anajuana na brokers na anajuana na wanunuzi. Alimpatia akamwamini.
Kamtrust,
Akamwamini kwamba wewe unaweza pata mteja haraka. Sawa sawa.
Sasa ona vile wananigeuka daktari.
Sasa baada ya kumpea, sasa yeye akaenda akashikana na mama. Sawa sawa. Lakini title deed Trevor ndiye ako nayo. Na kwa sababu leo mambo ambayo nilikuwa nimekujia, nilikuwa nataka kwanza nianze na mama yake. Title iko, amepeana mtu, kuna mtu pia amepeana na hata leo ndio alifaa afanye transaction. Hata nataka akitoka hapa aende sawa sawa.
Hiyo pesa akipewa apewe Michelle.
Hiyo pesa nataka leo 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 ataenda apewe.
Arudishie mtoto yangu.
Aende apewe kwa sababu haiko hapa. Ingekuwa hapa ningeichukua saa hii nipe Michelle nifanye kazi mwenyewe apate customer. Sawa sawa. Sasa title iko, angalia iko kwa mikono ya mtu mwingine saa hii wanafanya process, lakini sasa yeye mwenyewe ndiye ataamua kama atapewa pesa akule, mimi na yeye. Kama atapewa pesa aletee mwenyewe mwenye haki. Mimi sina shida na yeye. Ako hapa
Na ya accounts pia daktari, ya accounts pia.
Nimemwambia ameshanielewa, mimi sina shida. Pesa ya account mama Trevor ndiye ako nayo, na hiyo ndo nataka tumalizane saa hii kabla niondoke. Unajua mimi ni mtu wa shughuli mingi hapa na pale.
So Trevor umesikia? Ukienda ukitransfer hiyo do utumie Michelle ama utampigia simu au mpigie daktari atakwambia kenye unafanya.
Mimi asinipigie simu, nimemblock. We can't access me.
Exactly, mublock mtoto yangu. Saa hii ako na mzungu, hawataki mambo zenu.
Msimuingilie.
Aya,
Pesa zako atapata.
Ya.
sasa umesikia. Aya, Mama Trevor umesikia hiyo pesa unafaa utransfer.
Hatuwezi hiyo mama.
Zote.
Hiyo pesa hatuwezi transfer.
Zote.
Hakuna hata dururu tunatoa kwa hiyo pesa.
Mfanya kazi miaka yote.
Miaka yote.
Kwani mnaongea kama wanani?
Miaka yote.
Mnatoka mali ya mtoto wangu mnaitoka.
Sawa daktari, alafu pia Michelle
Kabisa.
Hapana, hiyo
utaona venye wataongea baadaye na mama yake, si ndio?
Vile nilikuwa nimewaelezea kwamba makosa hutendeka na mtu akikiri makosa huwa anapewa kitu inaitwa second chance. Sijamwambia umsamee na sijamwambia usimsamee. Hii itatoka kwa roho yako mwenyewe vile utaamua, na mkiona kuna uzito mnaweza nitafuta bado.
Aya.
Lakini baada ya kila kitu mmeshapata kila kitu.
Aya, iko sawa.
Asante daktari, asante.
Mkishapata kila kitu mnaweza amua kwa maamuzi yenu, ama mnaweza pia niita, mimi sina shida. Mimi napatikana popote ambapo kuna shida.
Aya.
Mimi hapo sasa, hiyo ndio mwito wangu mtoto wangu. Hiyo ndio nililetwa duniani kufanya. Sasa nisiposuluhisha mara ya mwisho nitaulizwa pia. Sasa sina shida, mkinihitaji wakati wowote.
She, mtoto wangu ni mwerevu, sijui pala alitoa huyu daktari.
Eh?
Mtoto yangu uko mwerevu sana.
Ah.
Ametusaidia. Asante daktari.
Wacha kujifanya, wacha kujifanya.
Mwerevu ameshinda akitusumbua hapa.
Daktari, naweza kuuliza swali moja?
So Mama Trevor uliza swali, utume pesa sasa.
Uliza tu.
Kuna swali moja nataka kuuliza daktari. Mtoto wako akioa msichana, wakae pamoja, watafute mali. Haya, na iwe kwa kijana, kwa akaunti ya kijanako, na ni kuirana na run tu. Akigojea msichana akuje mali alitoka. Sasa hiyo mali kama ni mimi nimeikalia, nafaa nirudishe na bado mtoto wangu akona jasho hapo.
Unajua inaweza kuita mtoto yangu. Mtoto yangu najua hii mali ambayo mnafuatilia na ambayo umekatalia. Hata hamkuja ati mlikuwa mmekuja watoto wamekuja kuoana.
Yes.
Sawa sawa. Hii ni mipango ambayo mlikuwa mmepanga na mlikuwa mmejua kila kitu ambacho kinaendelea. Na ingekuwa ni ukweli ulikuwa unataka ndoa, haunge connect mtoto wako na mama ya huyo mtoto. Tafadhali, umenielewa?
Imagine.
Sasa hapo hakuna haki yoyote ambayo umekuwa unasema unalilia haki. Mwenye haki hapa ni Michelle kwa sababu yeye ndio mdhulumiwa na hakuna ndoa yoyote ambayo ilikuwa halali hapa hivi.
Yes.
Sasa kwa sababu ndoa ingekuwa halali, Trevor angekuwa na Michelle, lakini walienda extend back ukaongeza mama yake kwa sababu uliona yeye ndiye amekalia pesa. Sawa sawa. Uliona ako karibu na pesa. Sawa sawa. Na wakati sasa umeona pesa ambazo alikuwa nazo zimeenda, sasa hapo ndio ukatoa makucha yako ukaonyesha ukweli wewe ni nani. Ulikuwa umevaa ngozi ya kondoo. Sasa umwitu wako wote ambao ulikuwa ndani yako umejitokeza sasa na umeanikwa. Nimekujibu vizuri.
Sasa mtoto wangu ataenda tu hivyo.
Kwani asia vile tu alikuja with nothing.
Thank you mtoto yangu kabisa.
Mama, si nimwambia tunajua
Wafukuza watu.
Yeah.
tumekuwa tukifanya mambo yetu.
Sasa
Na hiyo pesa
Tulikuwa tunafanya mambo yetu.
Pesa mrudishe tu.
usiruhusu kutoa.
Sirudi.
Mwana
Mpende msipende, leo pesa mnarudisha zote.
Unajua sasa napoteza wakati.
mnacheza na relative nyinyi. Ho, kitawaramba.
Sasa daktari, fanya mambo yako.
Yes, yes.
Mama Trevor ni kama bro, usimwambie mama arudishe hiyo, atume hiyo do.
Sasa bro, mama amefanya kazi all this time.
Kwa biashara ya nani?
Pesa
Kwa biashara ya nani? Msinikasirishe bedhe, msinipandishe pressure. Kwa kazi ya nani? Biashara ni ya nani? Biashara ni ya nani?
Unajua maadhi, ni vizuri umrudishie pesa. Unajua pia kama ulifanya kazi ya tukatai, mtu mwenyewe anaweza ona vizuri akupee shukrani. But kwanza ni tunataka utumie Michelle hiyo pesa yake.
Mimi siwezi goja shukrani.
Haya. Sawa daktari.
Yes,
Ongea na Michelle.
Sawa.
Tupeane command hapa. Sasa unajua tuna waste time.
Yes.
Daktari, niambie what to do.
Yes.
Mrudishe zote.
Sasa unajua mimi mtu nikimpeanga mwelekeo alafu aende kinyume, kama unaelewa nasemanga ni madharau.
Lakini daktari, kumbuke niongelelee kwa mtoto yangu.
Amedharau mzee. Yes.
Acha kwanza kila kitu irudi.
Mambo yako sasa.
Mimi ndio sasa mama Trevor hapo sasa ni kama anajaribu tupimane imani. Na sasa mimi sipendi ifike hapo.
Yeah.
Sasa hapo chenye nitafanya mimi nitafanya yangu. Chochote chenye ako nayo atoe. Alafu sasa baada ya hapo nitawapea mwelekeo. Sasa Michelle, ulikuwa unasema nataka afanye nini?